Mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika sehemu mbalimbali. Watumishi wa umma wametakiwa kuhakikisha wanasimamia kwa umakini fedha ambazo zinaletwa na serikali kwa ajili ya miradi na maendeleo, kudai Chama cha Mapinduzi na serikali havikuvumiliwa mtu yeyote atakayetumia fedha hizo vibaya. Kauli hiyo imetolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEMC kupitia mkoa wa Kilimanjaro Salmani Mfinanga wakati wa ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa ujumbe wa kamati ya siasa mkoani Kilimanjaro wilayani Same. Mjumbe huyo akiongezana na jopo la kutembelea mradi wa uboreshaji wa kituo cha afya Hedaru na ugharimu fedha milioni 728 pamoja na mradi wa ujenzi wa zahanati ya Suji Malindi ambapo unagharimu milioni 47.26. Mfinanga alisema kuwa lengo la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha huduma zinazoega karibu zaidi na wananchi kwa kuwataka watumishi wa umma kuhakikisha lengo la rais linatimia kwa vitendo. Katika hatua nyingine, kiongozi huyo aliwataka watumishi kuhakikisha wanatekeleza majukumu na kuhudumia wananchi kwa vitendo na kufuata kanuni zinazoongozwa katika kazi. Aidha, amewataka kuhakikisha fedha zinazopotolewa kwa ajili ya miradi na maendeleo zitumike kwa wakati na kuzingatia pia thamani ya fedha ili wananchi wanufaike kwa fedha za serikali. Alisema kuwa kituo hicho cha afya kinakabiliwa na upungufu mkubwa wa watumishi wakiwamo wataalamu wa mionzi na daktari anayefanya upasuaji kwa sasa ni mmoja pamoja na wauguzi wengine. Aidha, mganga mfawidhi huyo alisema kuwa kukamilika kwa jengo la mionzi kutoondoka adha kwa wananchi zaidi ya 40,630 ambao wanatembelea zaidi ya kilomita 50 kwa ajili ya kupata huduma ya hospitali ya wilaya ya.